Historia ya kweli na ya kusikitisha ya kijana Mwafrika Ota Benga. Waisraeli mpaka leo hawajamsamehe Adolf Hitler, ila wazungu wanataka tuwasamehe kwa kutubakia wazee wetu. Kisa eti Biblia inasema hivyo. Kwani Biblia ipo kwa ajili ya kufutilia mbali historia ya ukuu wa Mwafrika? Je, kwa nini Wayahudi hawataki kumsamehe Adolf Hitler? Kwani maandiko hayo wao wameyapeleka wapi? Wazungu walituulia ndugu zetu, waliwanyanyasa na kuwatendea vibaya kama mbwa, halafu wanatuambia tuwasamehe. Ikiwa ni hivyo, basi waje watuombe msamaha, waache kupindisha historia, kwa sababu historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi, sio mzungu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Ota Benga alitekwa nyara kule ambako sasa hivi kunafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1904 na kupelekwa Marekani, lengo likiwa ni kumfanya kuwa onyesho. Mwanahabari Pamela Newkirk ambaye ameandika mengi kuhusu suala hilo anaangalia matukio kadhaa ya kuficha ukweli kwa kile kilichotokea. Lakini pia zaidi ya karne moja baada ya suala hilo kuangaziwa kimataifa kwa kumwonyesha mwanaume kijana Mwafrika katika makazi ya nyani, bustani ya wanyama ya Bronx, mji wa New York, hatimaye imeonyesha masikitiko yake. Shirika la kuhifadhi wanyamapori limeomba msamaha kwa onyesho la mwaka 1906 la kumwonyesha Ota Benga mzaliwa wa Kongo, hatua iliyokuja baada ya maandamano duniani iliyosababishwa na video inayoonyesha mauaji ya George Floyd na kuanza tena kuangazia ubaguzi unaotokea Marekani. Wakati Marekani inakumbana na maandamano hayo, Christian Sampa, rais wa chama cha wahifadhi wa wanyamapori, alisema,
Ni muhimu kuakisi historia ya hifadhi hiyo na ubaguzi wa rangi katika taasisi zetu.
lakini pia aliapa kwamba bustani ya wanyama ya Bronx itahakikisha kwamba inakuwa na uwazi kuhusu kile kilichogonga vichwa vya habari kote Ulaya na Marekani kuanzia Septemba 9, 1906, siku moja baada ya Ota Benga kuonyeshwa kwenye onyesho hilo hadi alipoondolewa kwenye bustani hiyo Septemba 28, 1906. Badala ya kujikita kwenye mafunzo waliopata, shirika hilo la uhifadhi wa wanyamapori limejihusisha na walivyoficha ukweli kwa karne nzima, kipindi ambacho lilishindwa kuweka sawa au kuzungumzia kile ambacho sasa kilikuwa kimetokea kwa mwanaume huyo mweusi. Waafrika wengi hapo mwanzo, kuna wakati walikuwa wanawekwa kwenye hifadhi za wanyama ama kwenye keji na kuwatumia kama vivutio kwa wageni. Mtakumbuka upuuzi wa unyama uliomfanyia Satiji kule Ufaransa. Waafrika wamepitia mambo magumu kipindi cha utumwa. Mapema mwaka 1906, barua kutoka hifadhi hiyo ilionyesha kwamba wakati ukosoaji wa kitendo hicho unaendelea, maafisa waliamua kuanzisha taarifa za uongo kwamba Bwana Ota Benga alikuwa mfanyakazi wa hifadhi hiyo, wakati sio ukweli. Na ukweli ni kwamba Ota Benga alikuwa anatumika kama kivutio katika mbuga hiyo ya wanyama. Charles Darwin ndio alisema kwamba Mwafrika ametokana na nyani, wakati huyo Charles hakuwahi kuja Afrika. Na kitendo hiki kimepelekea miaka 1750 mpaka 1900 Waafrika wengi Ulaya kufungiwa kwenye cage na kuwekwa kwenye hifadhi kama wanyama kwa ajili ya utalii. Ota Benga alikuwa nani? Ota Benga alikamatwa Machi 1904 na mfanyabiashara wa Marekani Samuel Verner kutoka kule ambako kulikuwa kunafahamika kama Kongo ya Ubelgiji. Itakumbukwa pia hata Kunta Kinte alitekwa na wazungu akiwa mawindoni na kwenda utumwani Marekani. Ota Benga kipindi akikamatwa umri wake haujulikani, pengine alikuwa na miaka 12 au 13. Alisafirishwa kwa meli hadi New Orleans na baadaye mwaka huo aliwekwa kwenye maonyesho ya dunia huko St. Louis na vijana wengine wanane. Maonyesho hayo yaliendelea hadi miezi ya baridi ambapo kundi hilo halikupewa nguo za kujikinga na wala malazi. Septemba 1906 aliwekwa kwenye maonyesho kwa siku 20 katika bustani ya wanyama ya Bronx huko New York na kuwa kivutio cha wengi kufika katika eneo hilo. Sio mbaya kuangazia namna mababu zetu walivyoteseka. Waafrika wamepitia kipindi cha utumwa kwa muda wa miaka 450 na mpaka wengi wamekwama kwenye utumwa wa kifikra na wameambiwa wasamehe kwa yaliyotokea. Ila unamsamehe vipi mtu aliyekubakia na kuwalawiti mababu zako? Mbona Waisraeli hawajamsamehe Hitler kwa kuwaua Waisraeli? Ila hapo hapo wazungu wanataka tusamehe kwa ushwetani ambao wamewafanyia Waafrika kwa miaka 450. Ghadhabu kutoka kwa mawaziri wa Kikristo ilitamatisha kushikiliwa kwake na alihamishwa hadi hifadhi ya yatima weusi ya Howard, New York, iliyokuwa inasimamiwa na mchungaji Marekani mweusi James Gordon. Januari 1910, Benga alienda mji wa Lynchburg, seminari ya kithiolojia kwa wanafunzi weusi huko Virginia. Huko aliwafunza wavulana waliokuwa jirani namna ya kuwinda na uvuvi pamoja na kuwasimulia kilichomtokea nyumbani. Baadaye alisemekana kwamba amepata ugonjwa wa sonona kutokana na kutamani nyumbani kwao. Kulingana na maisha ya upweke pamoja na kunyanyasika kwa muda mrefu, hakupenda sana kuendelea kuishi. Bwana Ota Benga Machi 1916 akajipiga risasi kwa bunduki ambayo alikuwa ameificha. Kama hiyo haitoshi, inazaniwa kwamba wakati huo alikuwa na umri wa karibu miaka 25. Mwaka 1916, baada ya kifo cha Benga, makala ya gazeti la New York ilifuta simulizi ya maonyesho yake. Kazi hii ndiyo chanzo cha kujulikana kwa taarifa ambayo ilikuwa inafichwa na hifadhi ya wanyamapori kuwa alikuwa akishikiliwa kwenye hifadhi kama mmoja wa waliokuwa wakifanyiwa maonyesho kwenye kizimba cha nyani. Makala hayo yameeleza. Tazama hapa, Ota Benga kulia akipigwa picha katika maonyesho ya dunia mwaka 1904 ambapo yeye na wenzake walionyeshwa kama mbilikimo. Makala hiyo ilikinzana na nyingine nyingi zilizotolewa miaka 10 ya awali katika magazeti mbalimbali kote nchini humo na Ulaya. Gazeti la New York Times pekee lilikuwa limechapisha taarifa kadhaa kuhusiana na suala hilo, mojawapo ikiwa ni Septemba 9, 1906, ambayo kichwa cha habari kilikuwa ni
Bushman share a cage with Bronx Park Apes.
Yaani mtu wa porini aishi na nyani kwenye kizimba kimoja kwenye hifadhi ya Bronx. Kisha mwaka 1974 William Bridge, mtunzi wa hifadhi hiyo, alidai kwamba huenda kile hasa kilichotokea kisifahamike. Urafiki kati aliyetekwa nyara na mteka nyara. Kulikuwa na kitabu kilichochapishwa mwaka 1992 na mwandishi mwenza alikuwa ni mjukuu wa Samuel Verner, mwanaume aliyekwenda Kongo akiwa amevalia mavazi ya kijeshi kumteka Ota Benga na wengine kwa ajili ya maonyesho ya dunia mwaka 1904 huko St. Louis. Cha kushangaza, kitabu hicho kiliashiria uhusiano wa kirafiki kati ya Verner na Ota Benga.
Babu yangu hapaswi kulaumiwa kwa kuwauza watumwa. Angua kilio kutokana na ukarimu wa Waafrika. Ubelgiji yasikitishwa na dhuluma za ukoloni DR Congo katika moja magazeti. Tangu kuchapishwa kwa kitabu hicho, lilionyesha kwamba kijana Verner pia alidai kuwa Ota Benga, ambaye alipinga vikali kukamatwa kwake, alifurahia kuwa kama onyesho huko New York. Hata hivyo, kauli kama hizi ziliwahi kutolewa na wazungu kwamba hata Sarah Baartman alifurahiwa kufanyiwa maonyesho barani Ulaya. Japo katika uhalisia hakuna mtu yoyote anayefurahia kuwa mtumwa ama kufanyiwa mambo ya kihuni ambayo yapo kinyume na ubinadamu. Afrika mnapaswa kuamka sasa. Lakini pia shirika la uhifadhi wa wanyama linaloendeshwa na Bronx Zoo limesema linashutumu baadhi ya historia iliyotolewa. Hifadhi ya wanyama sasa imeweka taarifa mtandaoni, miongoni ikiwa ni barua zenye taarifa za maisha kila siku za Ota Benga na mwanaume aliyemteka nyara. Miaka 5 tangu kuchapishwa kwake, maafisa wa hifadhi ya wanyama walikataa kuomba msamaha kwa kitendo hicho au hata kuzungumza na vyombo vya habari. Na mwanahabari Pamela Newkirk alipopata fursa kutembelea eneo ambapo Benga alikuwa amefanywa kuwa onyesho, alikuta jengo hilo limefungwa kuuzuia umma. Mtaalam Christian Sampa, rais wa chama cha uhifadhi wa wanyamapori, amesema,
Tunasikitika kwamba watu wengi na vizazi vimeumizwa kwa matendo haya au kwa kushindwa kwetu kukemea kitendo hicho hadharani na kwa wakati ufaao.
Ota Benga na wengine walitekwa na kupelekwa Marekani kwa ajili ya maonyesho ya dunia mwaka 1904 huko St. Louis. Aidha, Bwana Sampa hakumtaja William Hornaday, mkurugenzi wa hifadhi hiyo, ambaye pia alikuwa mwanzilishi wa hifadhi ya wanyama ya Washington. Hornaday alikuwa amejaza chumba cha Ota Benga mifupa kuashiria kwamba wala watu na wanyama, na kusema kwamba Ota Benga alikuwa na makazi mazuri sana katika nyumba ya nyani. Tukio hilo ni fursa kwa shirika la hifadhi la wanyama kuelimisha umma kuhusu historia ya yaliyotokea. Na pia kumekuwa na mapendekezo kwamba moja ya taasisi inafikiria kujipa jina la Ota Benga, ambaye maisha yake ya kusikitisha yana uhusiano mkubwa na bustani ya wanyamapori. Huwezi kuufanya ukweli kuwa uongo na ukweli haufichiki daima. Waafrika, tutafute historia na asili ya Mwafrika ili upate kuwa huru. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Aliyeisimulia ni mimi Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.